Alisema bora tuwazoshe watoto wake kama alijua. Nashukuru Mwenyezi Mungu kasaidia, kanipa moyo mpaka hivi leo naendelea, watoto wangu na watu wanaohisani na mzee wananishughulikia, na mimi mwenyewe sikujitupa kwa sababu nilikuwa mdogo.
Naam.
Nikaingia nikafanya hivi na lile, watu wananiambia fanya hivi, fanya hivi. Mungu amenijalia, nimelea watoto wangu, wakazaliwa watoto, nikawalea wajukuu zangu, nimewasomesha wajukuu zangu, sasa ninalea vilembwe wengine hao hao. Lakini basi mwanadamu kaumbwa na choyo.
Naam.
Mwanadamu yote yule kaumbwa na choyo. Mimi mume wangu kauliwa na maadui kwenye meza ya kazi. Mume wangu kauliwa mimi ni makamo.
Naam. Naam.
Hakuuliwa kama yeye alikuwa ni rais wa Zanzibar tu.
Makamu wa Muungano wa Tanzania.
Makamu wa Muungano.
Ndio.
Sisikitiki,
Naam.
sisemi, lakini serikali ya Muungano ina mikono miwili, wa kushoto na wa kulia.
Na kulia. Naam.
Lakini serikali ya Muungano imebezi mkono wa kulia kwa sababu analisha, unamlisha.
Hapa nitakusema labda Mama Fatma kwamba hupati haki zaidi kama ulikuwa ni mke wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hamna, hamna.
Aha, na. Sawa sawa.
Alafu tukapoongeza nikadaidai huko, jibu nilikuwa nalipata kwa wafanyakazi. Wananiambia serikali yako ndio itakayekushughulikia. Kwa hivyo Muungano napata heshima, mama shikamoo,
Lakini zile haki stahiki bado.
mkono huu wa kulia.
Basi nadhani rais wa sasa wa awamu ya tano atakuwa amelisikia hili kwa ukaribu wake. Mama Fatma, rais wa awamu ya tano anaipeleka serikali Dodoma kwa kile kinachoitwa safari ya Dodoma. Anafanya mji mkuu wa Dodoma kuwa ndo mji mkuu halisi sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunataka kusikia kutoka kwako, karibu.
Mimi nimesikia swala hili na lilipotoka kwa rais wa awamu hii ya tano kwamba analitilia nguvu.
Tano.
Tujaribu kuacha kusema kwamba yeye ndo kalifanya, kwa sababu kuna watu wengine wanasema yeye ndo kataka twende Dodoma. Rais Magufuli hajataka watu waende Dodoma.
Na
Dodoma watu waliotaka serikali ihamie Dodoma alikuwa Mwalimu Nyerere na Chama cha Mapinduzi.
Nyerere na Chama cha Mapinduzi. Na kwamba wewe umeishi na mtu Mzee Karume ambaye alikuwa ni mtu asiyepindisha pindisha mambo, na Rais Magufuli ameonekana kama mithili ya Karume mtoto hivi, maana si mtu wa kupindisha pindisha mambo. Unaonaje mapigo haya ya serikali ya awamu ya tano katika kusimamia maamuzi na mambo muhimu ya Watanzania ukilinganisha na hayati mumeo Mzee Karume alipokuwa hapa Zanzibar?
Unajua hata katika family mtu anaweza akafa miaka mingi huko akazaliwa mtoto. Ha, sura ya nani huyu? Huyu sura ya yule babu yule.
Aha. Kwa hivyo ni kweli wabashiri hapa Zanzibar wanavyosema kwamba labda Rais Magufuli ana sura ya kiutendaji ya marehemu Mzee Karume.
Ya,